Yes, basi tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko power muda huu na Coca-Cola, onja msisimuko wa Coca-Cola. Karibu sana kwenye show kama nimechuni hii time, of course, miongoni mwa story kubwa leo tunayo inamhusu msanii maarufu wa muziki wa Singeli na mzungumzia Man Fongo, ambaye kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulimsikia amethibitisha kwamba hawezi kutengeneza ngoma kubwa kama hainaga Ushemeji Tunakulaga, kwa sababu wakati huo alikuwa na njaa kinoma, ila sasa hivi kama ameshaanza kupata mafanikio ambayo anayataka. Of course, ili topic hii iliibuka baada ya kuzungumza naye kuhusiana na kauli ya Dulla Makabila kwamba kwa sasa Dulla anasema yeye hawezi kuandika hit song kwa sababu anatengeneza mkwanja mwingi sana kupitia show zake. Je, Man Fongo anaweza katengeneza hit song kama hainaga Ushemeji Tunakulaga? But anyway, issue nyingine ambayo ameizungumza ni kwamba hainaga Ushemeji Tunakulaga, yeye anaamini kwamba ilikuwa ni ngoma kubwa ambayo ilitambulisha muziki wa Singeli Tanzania. Labda ulikuwepo lakini watu walikuwa hawaupi kipaumbele, walikuwa hawaujui, ila baada ya ile ngoma kutoka ndo rasmi muziki wa Singeli ukatambulishwa na Man Fongo anachukua credit na sifa hizo. Unamwamini Fongo?
Nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga, nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Wanangu, zamu ya nani leo? Zamu ya Man Fongo, zamu yako itakuja kesho, sijali balia wangu. Zamu ya nani leo? Zamu ya Man Fongo, zamu yako itakuja kesho, sinune balia wangu.
Ila Hainaga Ushemeji ni official kutambulisha mziki wa Singeli na kuwaelekeza watu kwamba kuna mziki mpya unaitwa mziki wa Kisingeli. Na sitokuja kutoa ngoma kubwa kama Hainaga Ushemeji.
Hauna plani ya kutoa ngoma kubwa kama Hainaga Ushemeji?
Itatokea, lakini Hainaga Ushemeji kwa sababu ilikuwa ni official kutambulisha mziki huu. Kwa ina maana chochote nitachokitoa utakoposhani zoea huyu Man Fongo, tofauti na mwingine ambaye anaanza sasa hivi mziki. Atatoa ngoma yake, atapambana, atakopona mingoma kibao mikali. Lakini kwa watu wakipenda ngoma moja, ataambiwa hakuna ngoma atakuja kuitoa kama ile. Kwa mimi watu wengi wameipenda Hainaga Ushemeji. Kwa sijui kama nitakuja kutoa ngoma wataipenda zaidi kama Hainaga Ushemeji. Lakini ile ngoma ilikuwa ndo moja hapo official kunitambulisha kwa Tanzania kwamba huyu ni Man Fongo na anafanya mziki wa Kisingeli. Ngoma ambayo ilianza kutambulisha mziki wa Kisingeli hadi wasanii wengine wanapata riziki kwa sasa hivi ni Hainaga Ushemeji. Kwa Hainaga Ushemeji ni ngoma kubwa sana, hata ukiangalia katika viewers yake kwa kupitia YouTube unaiona kabisa. Ni ngoma ambayo imeenda 1,300,000, sio 400,000. Ni ngoma ambayo imetangaza mziki wa Singeli sana. Yaani hadi kwa sasa hivi vijana wa Singeli tunapata milioni 2, milioni 2.5, milioni 3 kwa ajili ya Hainaga Ushemeji. Hainaga Ushemeji imebrand mziki wa Kisingeli.
Ni sababu gani ambayo inapelekea mpaka sasa hivi umeshindwa kutoa ngoma kubwa kama Hainaga Ushemeji?
Siku zote kinachoanza ujue hakuna kitu kigumu sana kama kuitafuta brand. Man Fongo nimetafuta brand yangu, yani Man Fongo. Asa ile Man Fongo ili mradi umjue official Man Fongo, ndo watu wameanza kumjua kwa kupitia Hainaga Ushemeji. Ila kwa hapo mbele ninapoendelea ndo atabaki kuziangalia kazi zangu, Man Fongo kaja vipi, Man Fongo anafanya vipi.
Naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, mwezio naumia. Oho, hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite, huenda kumbe moyoni nikakugusa, ikaja siku utaja nipoza moyo mama, mwezio naumia.
Yes, tunaenda for a short break, na wakati tunaenda kwenye break muda huu nataka uniambie kupitia comment katika Facebook page yetu juu ya kauli za hawa wasanii ambao wanasema kwamba hawawezi tena kuendelea kutoa hit song au kuendelea kufanya mziki mzuri kutokana na mafanikio ambao wameyapata. Wewe unazungumziaje hiyo? Kweli wamepata mafanikio makubwa mpaka kupelekea kutoa kauli kama hizo au kupelekea kujiona wako kwenye status hiyo ya kutokutoa tena kazi kubwa kutokana na haya mafanikio ambao wao wanayaona wameyapata? Je, labda wangepata mafanikio makubwa kama ya wasanii wengine hapa hapa Bongo ambao wana record labels, umeona bana, wana makolabo kutoka nchi tofauti, wanafanya mashow kutoka katika nchi tofauti mpaka tour na issue zingine kama hizo, wanashinda tuzo kubwa kwenye nchi tofauti. Je, unadhani wangesema nini? Nipe comment yako muda huu kupitia Facebook page yetu facebook.com/atv.tv.